Kukaribisha kwenye tafakari ya neno la Mungu leo hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunasoma somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 16 aya 12 mpaka 15. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Sehemu hiyo ya Injili tuliyosoma ni mwendelezo wa Injili tuliyosoma jana, yaani sura ile ya 16 aya 5 hadi 11, na leo tumeanzia kusoma aya 12. Katika Injili tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo akiendelea na usia wake, au bora zaidi aliendelea kuagana na wafuasi wake, na najua kuwa kazi aliyokuwa ameanza haijakamilika. Wafuasi ndio walikuwa katika hatua za awali kabisa za kuendeleza kazi ambayo Yesu alianzisha. Na Yesu alifahamu kuwa hata baada ya kuwafundisha wafuasi wake hawakuwa na uwezo wa kuelewa yote na hata matokeo yake wasingeyajua. Katika mazingira hayo, ili wapate kuelewa zaidi, bado Yesu alikuwa na mengi ya kuwafundisha, ila Roho Mtakatifu atakuja kuwasaidia na kuwapatia uelewa zaidi. Kristo anawatuliza vijana wake na kuhakikishia kuwa huyo Roho Mtakatifu ajapo atawaimarisha na kuwafundisha ukweli wote. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, siku tulipobatizwa tulipewa Roho Mtakatifu, na kama hiyo haitoshi, tulipopewa sakramenti ya kipaimara tulimpokea tena Roho Mtakatifu pamoja na mapaji yake saba, yaani uchaji wa Mungu, akili, nguvu, hekima, shauri, elimu na ibada. Pamoja na hayo mapaji saba, Mkristo anapompokea Roho Mtakatifu anayapata matunda ambayo yameainishwa katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5 aya 22 hadi 23. Matunda hayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, kiasi, utu wema, fadhila, uaminifu na upole. Inafaa tujiulize ni nini anachokifanya Roho Mtakatifu katika maisha yetu na ya kanisa ili kuongoza kwenye ukweli. Kwanza kabisa, hutukumbusha na kutia ndani ya mioyo wetu maneno yaliyosemwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na maneno hayo ndiyo sheria ya Mungu moyoni mwetu, na inakuwa mwongozo katika uchaguzi wetu wa kila siku. Moyo ndio unaopaswa kufanyiwa mabadiliko ya Roho Mtakatifu, kubadilisha moyo pale tunapokuwa wanyenyekevu na kujifunua kwake. Huyo Roho Mtakatifu akiwa na mapaji yake saba pamoja na matunda tuyapatayo kutokana na kwamba anapaswa kuwa pamoja nasi, anakuwa ndani yetu, yu hai na akifunua ukweli wote. Je, ndugu mpendwa, wewe ni wazi kiasi gani katika ukweli? Tafakari hii imeletwa nami Padri Anthony Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi.